Sasa tukae tufikirie namna gani ya kuleta maendeleo kwenye jimbo la Konde. Hili lilikuwa jambo langu la kwanza. Lakini la pili, wenzangu wana Kaskazini na wananchi wa jimbo la Konde, kama kuna wakati mzuri sana wa kujiongeza na kujiimarisha kielimu, kijamii, kisiasa, kiuchumi, ni wakati huu wa Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Mwinyi ndiyo mtu sahihi wa kumuunga mkono na kuhakikisha tunakwenda naye pale 25 tunampa tena miaka 5. Nisingependa Wanakonde mkati wa siasa za chuki, siasa za ugomvi. Wanakonde wanahitaji maendeleo. Wanakonde wanahitaji uchumi mzuri. Wanakonde wanahitaji wasomi kama ambavyo wametoka wengine. Niwahakikishie nia ya Dr. Mwinyi ni thabiti kabisa, anatupenda sana Wazanzibari sote, tumuunge mkono. Wale wanaopita usiku usiku wa kuwatia fitna, mchana wanafanya shughuli zao, wanakwenda na biashara zao, wanakwenda na mambo yao. Siasa za chuki Konde, Pemba na Zanzibar hazina nafasi. Mheshimiwa Rais, nilitaka niseme hayo, lakini Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana sana. Leo Mheshimiwa Rais, nami nimefurahi sana kwa mambo mawili. La kwanza, ulinielekeza wakati tunafuatilia mradi huu, ukasema makamu, simamia uhakikishe mradi unakamilika. Mheshimiwa, leo nao furaha kuambia mradi huu umekamilika tena vizuri sana. Lakini la pili, ulinielekeza ukasema nisingependa kulifungua jengo hili kama sijamuona mtu aliyetoa ardhi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, tulikwenda kumuomba yule mzee ili twende tukampitie pale nyumbani kwake. Akasema kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais, nitamfuata mimi. Leo Mheshimiwa, azma yako ya kumuona na kumshukuru yule bwana imetimia. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa uungwana wako, na Mungu akubariki, na Mungu akulipe kila la kheri na akukinge kila la shari. Wanakonde, Wanapemba, wana Zanzibar, leo ni Ijumaa. Kwenye sala zetu na kwenye dua zetu tusali kumwombea Mheshimiwa Rais, tusali kuiombea nchi yetu ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, baada ya kusema hayo, sasa nikukaribishe uhutubie wananchi wa jimbo la Konde na Wakonde na Wapemba kwa ujumla.